Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi kubwa mbili. La kwanza ni kufanya utambulisho, na kama ambavyo wameshaanza kutambulishwa, tulionao hapa pamoja nami tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Kate Kamba na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Tumewaalika pia mwenyekiti na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kila wilaya wako hapa. Tunao waheshimiwa mamea wa manispaa zetu kiongozwa na meya jiji la Dar es Salaam. Tunao wakuu wetu wote wa wilaya. Ninaye katibu tawala wa mkoa. Tunao wakurugenzi wa manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tunao baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Kutoka ofisi yangu nao sekretarieti ya mkoa, popote mlipo msimame, kiongozwa na Malangwa. Wakurugenzi tayari. Tunao maafisa biashara wa manispaa zote walioko hapa. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mtu muhimu sana, mamlaka ya usafirishaji LATRA. Hao ni viongozi wa chama na serikali. Lakini tunao sasa wenye kikao chao ambao ni uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Hawa nitawapa upendeleo, wanaongozwa na makamu mwenyekiti wa machinga taifa, lakini ameipata ile nafasi akitokea mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Lusinde. Tunaye mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam, atapata nafasi. Yeye mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam ana kamati yake ya watu 10 wanaomsaidia kazi wa mkoa, msimame. Lakini pia wana utaratibu wa uongozi kwa kila wilaya. Kwa hiyo wapo viongozi watano watano kutoka kila wilaya. Kwa hiyo mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ilala na viongozi wenzake watano wasimame. Mwenyekiti ni huyo hapo na wenzake wanaomsaidia kazi. Wa wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti na wajumbe wake. Mwenyekiti ni huyo hapa. Wilaya ya Ubungo, mwenyekiti na wajumbe wake. Mwenyekiti ni huyo mdogo hapo. Wewe sio mwenyekiti? Nakuona sana. Wilaya ya Temeke, mwenyekiti na wajumbe wake. Wilaya ya Kigamboni, mwenyekiti na kamati yake. Kwa hiyo wilaya zote wako hapa Uongozi mzima wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo ulitoa maelekezo kwamba naomba kukutana na viongozi wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nililipokea. Nilipopokea nilitafakari namna ambavyo kwa majukumu ulionayo ya kitaifa, kuna mikoa mingapi, kuna halmashauri ngapi, kuna wizara ngapi, ukasema nataka kukutana na viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Sikuishia pale, kwa sababu ni mwanasiasa, nilianza kutafuta kumbukumbu ni lini rais wa awamu ipi alikutana mazungumzo na viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Wanatambulika, lakini hili ulilolifanya ni la kihistoria. Hata wao jana wakati naongea nao hawakuamini. Hawakuamini kwamba rais ametoa maelekezo. Wafikiri labda mimi nimejiongeza, lakini ni kweli. Lakini waliendelea kushangaa zaidi namna ulivyo na upendo mkubwa. Maana hata jana asubuhi wakati napokea taarifa walikuwa njia panda, serikali itaamua nini kuhusu Karume. Nilipoenda Karume na wenyewe wote walikuwepo, nilipotangaza maelekezo yako kwamba wafanyabiashara warejee na wajenge wenyewe lakini waratibiwe, walifurahi sana na wanakupongeza sana. Laiti kama wale jana pale baada ya tamko lile ningewaambia kwamba naelekea Ikulu, wangenileta paka hapa. Maana wamefurahi ule uamuzi. Tunakushukuru kwa mapenzi makubwa ulionao kwa wafanya biashara wakubwa na wadogo, na kwa kweli imeleta matumaini na utulivu mkubwa. Kwa hiyo niliona jana pale walikuwa anasema peleka salamu kwa Mama Samia. Sasa nafikiri tuko live, wamesikia kwamba salamu zimefika. Mheshimiwa Rais, sisi tumewasindikiza tu hawa, mimi na viongozi wenzangu na wakurugenzi na wakuu wa wilaya, wenye kikao chao ni hawa waheshimiwa sana viongozi wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa, naomba nitumie fursa hii kwamba baada ya maelekezo ya kwamba wamachinga nchi nzima wapangwe wafanye biashara katika maeneo sahihi, kutokana na changamoto zilizokuwa zimejitokeza kwa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja tumewasindikiza leo hapa hawa, hii ndio timu ya ushindi. Serikali, chama na wamachinga, tulikuwa tunaongea lugha moja. Nilianza tukaongea na viongozi wa dini, wakaniambia ni wazo zuri, tunaunga mkono. Wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wakasema tunaunga mkono. Tukaitisha kikao cha kamati ya siasa, wakasema tunaunga mkono. Sisi serikalini tulikuwa vizuri, lakini kila hatua tulitengeneza kamati za kila wilaya. Ndio maana Dar es Salaam Tumeweza kupangana bila bomu hata moja, bila mgambo, bila askari. Lakini siri tulikuwa pamoja na hawa, mimi niliwatumia ndo wasemaji, wanawaambia wenzao, wana lugha wanazoelewana nao, na jambo letu lilienda vizuri sana. Na kwa kweli hata ambao walikuwa wanatutakia mabaya, Mungu alikuwa upande wetu, jambo hili likaisha salama. Na nataka niwahakikishie viongozi wenzangu, Mheshimiwa Rais kila message katika ule mchakato alikuwa anafuatilia. Akiona kitu anasema ili likoje, ili likoje, ili likoje. Mkuu wa mkoa wapangeni, lakini sitaki udhalilishaji, msionee watu, tumieni busara, msitumie nguvu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawaeleza wakuu wa wilaya, na ndio maana tulitoka salama. Lakini kila hatua Mheshimiwa Rais alikuwa anafuatilia, na hata lingetokea jambo lolote tu, na ndio maana nilikuwa nawaambia wenzangu tuwe wa kweli tu, kwa sababu rais anajua kila kitu. Tunakushukuru sana kwa miongozo yako, jambo hili limeweza kuisha salama. Tunakuahidi kwamba mafanikio tuliyoyapata tutayalinda, na katika kuyalinda tumekuja na kampeni ya usafi. Usafi ni sehemu ya kulinda mafanikio ya kutokufanya biashara holela, na Dar es Salaam itaendelea kupendeza na yenye mazingira mazuri ya watu kufanya biashara katika mpango mzuri kama ambavyo tumepangana sasa. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo, sasa kwa heshima kubwa, kama utaridhia, basi tulikuwa tumepangana ili makamu mwenyekiti Bwana Lusinde aweze kutoa salamu, na baada ya hapo wameandaa utaratibu, mwenyekiti wa mkoa badala ya kila mmoja kusema, wameandaa risala waiweke vizuri. Na kama unaridhia, basi nimkaribishe makamu mwenyekiti Bwana Lusinde, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kamanda wetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa chama, wakuu wangu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu mkuu wa wilaya ya Ilala, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu meya wa jiji la Ilala, na ndugu zangu wafanyabiashara na ndugu zangu maafisa biashara wote wa wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, ninawapenda sana. Na Mheshimiwa Rais, leo nayo furaha kubwa, wamachinga wanayo furaha kubwa sana, na sisi ambao tumekuja kuwawakilisha hapa tunasema tunakushukuru sana. Mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza hapa, una vijiji vingi sana katika nchi yako, una watu wengi sana katika nchi yako, lakini leo umetenga muda wako huu wa kutusikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki na tunakupenda sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla sijaenda kwenye hoja ya kwetu kama wamachinga, mimi ni Mtanzania. Nipende kukushukuru sana kama Mtanzania kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya kwa muda mchache. Tumeona juzi shule zikifunguliwa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Haijawahi kutokea tukipeleka watoto wetu shule tunakuta eti madarasa na marumaru. Haya ni maajabu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais, tunakupongeza haya kwa dhati kabisa, na umeendelea kufanya mambo mengi makubwa katika taifa letu. Mengi tunayaona kwa macho kwa muda mchache. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais na tunakupongeza, na nikuahidi kwamba wamachinga wote Tanzania nzima, nikisimama kama makamu mwenyekiti, tunakushukuru na tunakusapoti na tuko pamoja na wewe kwa 100%. Mheshimiwa Rais, kwenye hotuba yako nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikumbuki vizuri, ulitangaza wamachinga kupangwa vizuri kwenye miji na majiji. Jambo lile kidogo lilitukimbiza mchaka mchaka. Tulikuwa hatulali usingizi, tukawa tunawafikiria wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kwa sababu tulizoea huko nyuma, baada ya tangazo lile kinachofuata ni mabomu, kukimbizwa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tukawa tunawaza sasa wamachinga tunarudi kule tulikotoka ambako tulishasahau, lakini tukarudi nyuma tukakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais awamu ya 5. Kwa hiyo tunaamini mambo yanaenda kwenda vizuri na hakuna kitakachoharibika, na ndoto zetu zilitimia Mheshimiwa Rais, hasa katika mkoa wako wa Dar es Salaam tumepangana vizuri kupitia kwa kamanda wetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mambo yakaenda kama tulivyokuwa tumetarajia. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye kupangana, lakini kwa fursa ya leo, baada ya kupangana, masoko mengi Mheshimiwa Rais hayana miundombinu. Masoko mengi Mheshimiwa Rais hayana umeme, hayana, nikisema miundombinu maana yake ni kwa ujumla. Kwa hiyo tukuombe kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais, msapoti mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwenye maeneo ambayo tumepangiwa, ambako tumekwenda, miundombinu inakwenda, tunapata maji, tunapata vyoo, barabara na mambo mengine yote ambayo yanahitajika katika utaratibu wa kibinadamu. Tukuombe sana Mheshimiwa Rais katika jambo hili. Lakini Mheshimiwa Rais, si kwamba wote tumepangana, maanake wewe ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifike mahali tukwambie ukweli, sio wote ambao tumepangana. Wapo ndugu zetu ambao wamekosa maeneo ya kufanya biashara, lakini tulisema serikali imesema tupangane vizuri, lakini pia kuna maeneo ambayo kweli hata sisi tukiangalia ni maeneo hatarishi ya kufanya biashara, kwa mfano mwendo kasi na hasa barabara kubwa ambazo ndo kioo cha Tanzania. Tukuombe leo kwenye maeneo ambayo viongozi wetu kushirikiana na sisi wameainisha, tufanye mchaka mchaka kuhakikisha kwamba ndugu zetu nao waliokosa maeneo wanapata maeneo, wanafanya biashara na kuliingizia pato taifa, kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa sawa na Mtanzania mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, nirudie kwa maana ya siku ya leo, siku muhimu sana kwa wamachinga. Lakini Mheshimiwa Rais, mafanikio haya sio ya kwetu peke yetu. Tunao watu ambao walikuwa wanatusapoti nyuma yetu. Nimesema wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na sisi viongozi wa machinga tulijitahidi kwa nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunawaeleza wenzetu azima ya serikali na nia ya serikali, lakini wengine leo wameanza kuona matunda ya kupangana vizuri pamoja na changamoto ambazo zilizopo kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi tukasema tuna changamoto mbalimbali kwenye kufanya shughuli zetu, lakini pia kuna changamoto hata za mikopo. Tukasema leo kwa nafasi hii tukueleze kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya sisi binafsi kama wamachinga kushirikiana na mshauri wetu wa wamachinga ambaye kwa nafasi yako ni kuombe kama kutakuwa na nafasi hiyo atapata walau hata maneno mawili matatu azungumze naye hapa. Sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tukiongozwa na kamanda wetu Amosi Gabriel Makala tumefungua SACCOS ya wamachinga. Makao makuu yake yako Magomeni, nyumba namba 7, mtaa wa Idrisa. Tumefungua SACCOS ambayo kama itakupendeza tuliomba sana sana sana, kwa sababu tumekuwa na uhaba sana wa mikopo, tumekuwa tukipata mikopo kwa masharti magumu, wakati fulani hatupati mikopo kwa sababu hatuna sifa za kukopesheka. Kwa hiyo tukasema tuunde chombo cha kwetu ambacho kinaweza kikatusaidia na kutupeleka kule tunakokuhitaji. Sasa tuna SACCOS mkombozi wa wamachinga. Tukuombe mama uisapoti hii SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, na matamanio yetu SACCOS hii iwe ya wamachinga wa nchi nzima, ili wamachinga wote katika taifa hili waweze kunufaika na SACCOS yao ambayo sisi tunatamani mwisho wa siku iwe benki ya wamachinga Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna changamoto za mikopo za 10%. Wamachinga wengi hii 10% hawana sifa ya kuipata. Kwa sababu moja, 10% hii ya mikopo wanaostahili kukopeshwa ni wakazi husika wa maeneo husika kwenye eneo husika. Wamachinga wengi hatufanyi biashara kwenye tunakoishi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaishi Kigamboni lakini anafanya biashara Kariakoo, ni wilaya nyingine, hana sifa ya kupata. Lakini Mheshimiwa Rais, si hilo tu, unaweza ukaona kwamba mwingine anayotaka kukopa ni mzee. Sasa sijui kama mimi Lusinde nimefikia kwenye uzee, sijafahamu, lakini naona hiyo sifa pia hainigusi kupata mkopo wa 10%. Lakini Mheshimiwa Rais, lingine kwenye huo mkopo wa 10% wanapata walemavu, ili si hatuna shida nalo. Kwa hiyo tukaona tukuombe kupitia chombo chetu hiki cha SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, na ndoto zetu iwe SACCOS ya nchi nzima, basi mikopo hii halmashauri waweze kuratibu vizuri iweze kuingia kwenye SACCOS yetu, ili mradi watu wetu tunaowafahamu wanafanya biashara wapi, wanapata nini, kwa sababu si ndio tunaotambuana, ili hawa wamachinga wapate sifa ya kupata 10% hii ambayo halmashauri zote nchi nzima wanapata. Kwa hiyo ili pia tukaona ni vizuri tukueleze Mheshimiwa Rais, ili uweze kutuona, kwa sababu tayari tumechangamka na wamachinga wako wa mkoa wa Dar es Salaam wapo wanafanya biashara huko nje bila matatizo yoyote. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi wajasiriamali wadogo maarufu kama wamachinga tunakusapoti, tunakuunga mkono, tunakushukuru. Na awali ya yote niseme katika siku ya leo, Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishie. Asante sana, asanteni sana. Naona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ananiambia nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kusoma risala ya sisi. Karibu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Yusuf Namoto, karibu sana.
Assalamu alaikum. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni risala ya wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam katika mwaliko huu adhimu wa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, awali ya yote tunapenda kukushukuru na kukupongeza sana kwa kutualika kuja kuzungumza nawe. Tunatambua majukumu yako mengi ulionayo kama mkuu wa nchi, hivyo kitendo cha kuacha majukumu yote hayo na kuamua kutenga muda wako siku hii ya leo kwa ajili ya kuja kuzungumza nasi ni kitendo cha kupongezwa sana, kwani hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Hongera sana na asante sana. Mheshimiwa Rais, kipekee tunapenda kukupongeza wewe binafsi kwa juhudi zako kubwa ulizozionyesha katika kipindi kifupi cha uongozi wako. Kama suala la kufuatilia mkopo wa shilingi trilioni 1.3 ambazo zimesaidia kuboresha sekta ya elimu, afya, barabara, lakini pia na sisi kama wamachinga tumepata sehemu ya fedha hizo shilingi bilioni 5 ambazo tunaamini zitatusaidia katika kuboresha shughuli zetu katika nyanja mbalimbali za ujasiriamali. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni uliagiza zoezi la kutupanga vizuri sisi wamachinga. Tunashukuru zoezi hilo limemalizika salama na kwa amani. Na sisi viongozi wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam tumetoa ushirikiano mkubwa kwa serikali chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, sambamba na wakuu wetu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Ngwilabuzu Ludigija, Mheshimiwa Godwin Gondwe wa Kinondoni, Mheshimiwa Kheri James wa Ubungo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo wa Temeke pamoja na Mheshimiwa Fatuma Nyangasa wa Kigamboni. Na matunda ya zoezi hilo sasa yameanza kuonekana, kwani katika baadhi ya maeneo ya jiji ambayo yalikuwa hayapitiki kwa urahisi sasa yanapitika na mandhari nzuri, nzuri ya jiji letu la Dar es Salaam yanaonekana. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama ilivyo kawaida katika mafanikio yoyote huwa hapakosi changamoto. Katika zoezi hilo kumejitokeza baadhi ya changamoto kama ifuatavyo. Baadhi ya maeneo mengi waliopelekwa machinga haina miundombinu rafiki kama barabara, umeme, vyoo na maji pamoja na sakafu, sambamba na ukosefu wa wateja kwa sababu ya kukosekana kwa ruti za daladala katika maeneo hayo. Katika baadhi ya maeneo wamachinga wengine hawajapata kabisa maeneo mbadala ya kufanyia biashara. Mapendekezo. Katika hili tunapendekeza serikali ifanye haraka kuyaboresha maeneo hayo ili kuweka mazingira mazuri kwa wamachinga wafanye biashara zao kwa amani na kuzuia wasirudi tena katika maeneo ya awali waliohamishwa. Sambamba na kuboresha madawati yenye uwakilishi wa wamachinga katika kila wilaya, lakini pia tunaomba itungwe sera na kanuni za kututambua rasmi sisi wamachinga pamoja na kupata uwakilishi katika vyombo mbalimbali vya uwakilishi kama ilivyo kwa makundi mengine. Mheshimiwa Rais, katika kujikwamua kiuchumi tumeanzisha Machinga SACCOS Limited ambayo tunategemea iwe suluhisho la mambo yote ya kifedha katika kumwendeleza machinga. Na katika hili tunakuomba sana Mheshimiwa Rais ututunishie mfuko wetu wa SACCOS ili tukopeshane wenyewe kwa wenyewe kwa kufuata ngazi ya mikoa, wilaya, kata na mitaa kwa riba na masharti nafuu ili tuweze kuwafikia wamachinga wengi na wenye uhitaji ili nao wanufaike. Pia katika hili tunaomba kuwasilisha ombi maalum kwako la kuomba sehemu ya fedha za 10% za mikopo ya halmashauri pamoja na fedha za tozo ambazo zinakuja kwenye huduma za jamii tuingiziwe na sisi wamachinga, zipitishwe kwenye Machinga SACCOS ili na sisi tuweze kunufaika na mikopo hiyo ambayo kwa sasa hatuipati kutokana na vigezo vilivyopo. Tunao uhakika wa kukopeshana na kuzirejesha fedha hizo, kwani tunayo kanzidata nzuri yenye taarifa za kila mmoja wetu ambayo tumeitumia kutoa mikopo kwa kushirikiana na benki ya CRDB, Equity Bank na Maendeleo Bank ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana sana. Mheshimiwa Rais, kwa sasa tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunaboresha sekta ya wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga ili kuifanya iwe sekta endelevu inayoendeshwa kwa weledi, tukitambua kuwa ndio sekta pekee inayoajiri vijana wengi wa Kitanzania na hivyo kuipunguzia mzigo serikali wa kuajiri vijana. Na katika kufikia azima hiyo, tunayo kanzidata ambayo ina taarifa zote muhimu za wajasiriamali, kanzidata ambayo tunaamini ikitumika vizuri kwa ushirikiano na taasisi za umma kama TRA na halmashauri zetu itatusaidia kuwa na takwimu sahihi za wajasiriamali, kupima maendeleo ya sekta yetu kwa kufanya tathmini ya kila mwaka ya wamachinga wanaograduate na kuwa wafanyabiashara wakati, pamoja na kusaidia kuwajenga na kuandaa walipa kodi wa baadaye. Pia tumeanzisha Machinga Media na tayari tuna gazeti la Wamachinga Sauti ya Mnyonge na Machinga TV ambavyo tumekamilisha taratibu za usajili na sasa tupo katika hatua za kutafuta fedha ili tuanze kuprinti gazeti letu ambalo litakuwa kiunganishi kati yetu na serikali, kati yetu na jamii na pia sisi wamachinga wenyewe kwa wenyewe ili tuwe na umoja ulio madhubuti. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha tunamaliza changamoto ya upatikanaji wa maeneo rafiki ya kufanyia biashara kwa wamachinga, tunapendekeza na kushauri Shirika la Nyumba la Taifa NHC lifanye uwekezaji maalum kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kubadili baadhi ya matumizi ya nyumba zake na kujenga mall za wamachinga ambazo tutawapanga wamachinga na watalipia kwa siku, kwa wiki hadi kwa mwezi. Na tumeshafanya mazungumzo ya awali na mkurugenzi mkuu wa NHC, tunasubiri approval.
Kulipa fidia mbili, kulipa fidia kwa wamiliki wa nyumba zilizopo baadhi ya maeneo ya mjini na kuwekeza kwa kujenga mall za wamachinga ambazo na zenyewe zitalipiwa kwa siku, kwa mwezi, na hivyo kuondoa tatizo la wamachinga na kuongeza kipato kwa shirika letu la nyumba. Mwisho, tunapenda kukushukuru sana kwa mwaliko wako huu wa leo na tunakuhakikishia kwamba wamachinga tuko nyuma yako, tunakuunga mkono sana leo, kesho mpaka 2025 tutasimama na wewe. Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa risala yetu. Tunapenda kukushukuru tena Mheshimiwa Rais. Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kumshukuru mtu akishaondoka duniani. Tukasema alikuwa mwema, alikuwa hivi. Tuseme tu kwamba hii ni nafasi ambayo tuliitafuta kwa miaka mingi. Hata wakati wa mwenda zake Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, tulitafuta sana hii nafasi tuliikosa. Kwa kweli leo tumeguswa sana. Tunajiona na sisi ni sehemu ya Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Tunasikia faraja na tunaona tumethaminiwa sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naomba tumpigie makofi kwa mara nyingine tena ndugu Yusuf, mwenyekiti wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana ndugu Yusuf kwa risala yako hiyo, ukiwa unawakilisha wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, baada ya risala hiyo kutoka kwa ndugu zetu wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa naomba nimwombe tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ili aweze kukaribisha wewe ili uweze kuongea na hadhira hii na kupitia mkutano huu basi uweze kuongea na wamachinga wote wa hapa nchini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tafadhali.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, kabla sija kukaribisha hawa watu, mimi naongea nao muda mwingi sana. Sasa baadaye kuna mengine wameyasahau mawili na wenyewe wataniambia. Waliniambia iwe kwenye, maana tulikaa tulikuwa wanasema hili wanasema hili, lakini kubwa ni kwamba pamoja na mipango ya serikali ni kwamba kila soko litakalojengwa washirikishwe. Yaani serikali tusiwe tunakaa tu kwenye kompyuta tunaangalia soko lililoko Canada unalileta Temeke. Tuwe tunawashirikisha masoko yote angalau ambao ni rafiki kwao. La pili, wameeleza National Housing, lakini walitaka waanzie na DDC. Kwamba DDC ipo tu. Sasa tulioko hapa mjini ikibadilishiwa matumizi, na kwa sababu imesharudi iko chini ya TAMISEMI, mkurugenzi wa jiji, basi tuanzie na DDC ibadilishwe pale na tuwashirikishe wamachinga, pajengwe kitega uchumi kizuri ambayo itasaidia wamachinga wengi kuingia na watalipa, na wakati huo maeneo yatakuwa yamepatikana. La tatu la mwisho, walikuwa wananieleza kwa sababu tumemwona mtu wa LATRA pale, tungependa maelekezo yatolewe, magari yafike kwenye masoko yao. Nafikiri nimewakilisha vizuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa na kukaribisha. Asante sana.